Okay, karibu mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna watu tayari ambao wanaenda kubatizwa leo. Hebu msimameni, mje mbele hapa tufanye kitu cha pekee. Wale ambao wanahitaji kubatizwa siku ya leo, hata waliojitoa njoo mbele, hatuna nafasi nyingine tena. Haleluya. Bwana Gerard, bila shaka umeongea na watumishi. Leo bila shaka uko tayari. Hebu nyosha tena mkono kwamba mimi leo nahitaji kuanza maisha mapya na Bwana Yesu. Nyosha mkono. Bwana apewe sifa. Sasa tunapoingia katika Kristo, pia tunaingia katika kanisa lake. Maana Kristo na kanisa ametutuma kwamba tukahubiri habari njema, kisha tukafanyeje? Tubatize. Aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Anaamini nini? Naomba unisomee maandiko 8:35, kitabu kile cha Matendo ya Mitume.
8:35 Matendo inasema,
Inasemaje?
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo, akamhubiri habari njema za Yesu.
Ndio. Akahubiri habari njema za nani?
Za Yesu.
Akahubiri habari njema za nani?
Za Yesu. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Endelea na andiko.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Haleluya. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa Filipo Mkushi aliamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Akafanyaje?
Akabatizwa.
Lakini kuna eneo tangulizi la mafundisho. Akafundishwa habari za nani? Za Yesu. Habari za Yesu ndio Injili. Na Injili ya Kristo haifungwi tu kwa kumwamini Yesu ni mwana wa nani? Ingawa ndio kipengele kikuu, kuna habari za Yesu. Habari za nani? Za Yesu. Hebu soma maandiko haya, Marko 1 mstari wa kwanza, afu tutasoma mstari wa 14. Sikia vizuri.
Marko
1:4, 1:4.
1:4.
Anza 1:1, afu tutasoma mstari wa 14. Sole.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo.
Mwanzo wa Injili ya nani? Yesu Kristo.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mstari wa 14.
14 inasema.
Inasemaje?
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Yes. Tubuni na kuiamini nini?
Injili.
Injili. Kwa Injili ya mwana wa Mungu, kumwamini Kristo ni mwana wa Mungu. Kwani tunamwamini ni mwana wa Mungu? Kwa sababu kuna kitu amekifanya. Kuna kitu Mungu amekifanya. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima Hiyo ni 3:16 mstari wa 17 18 anasema kwamba Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
wa milele.
Tunaokolewa kutoka wapi? Ni kutoka wapi? Dhambini. Maandiko yanasema katika Mathayo 1:21, utamwita jina lake, utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakaye kuokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya. Dhambi ni nini? Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Waraka wa kwanza Yohana 3:4, dhambi ni uasi wa sheria za Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kuna kitu ambacho tumekivunja kama waamini. Sasa ili tuwe waamini kama Wakristo, kama wanadamu, ili tuwe waamini lazima tumwamini yule ambaye amekuja kutupa haki yake. Maana maandiko yanasema, mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala duniani, wala chini duniani, wala majini chini ya dunia. Usivitumikie wala kuvisujudia. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Anawalehemu maelfu elfu wampendao na kushika amri zake.
Zake.
Kwa sisi hatuwezi kushika amri zake, ila kwa yeye ambaye ni mwanae amekuja kutuwezesha. Bwana apewe sifa.
Amina.
Anasema kwamba amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu Wako. Maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia yule ambaye anatajaye jina lake bure. 4, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku 6 fanya kazi zako zote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri ya 5, uheshimu baba yako na nani? Na mama yako. Amri ya 6, usiue. Amri ya 7, usizini. Amri ya 9, 8, usiibe. Amri ya 9, Usimshuhudie jirani yako uongo.
usimshuhudie jirani yako uongo.
Na amri ya 10, usitamani mali ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho nani? Jirani yako. Bwana apewe sifa. Hizo ni amri ambazo hatuwezi kuzishika, ila Kristo amekuja akatupa neema yake. Mungu ametupa neema yake kwa njia nani? Ya Kristo. Kwa hiyo akamtoa mwanae ili kila muaminiye asifanyeje? Asipotee. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio maana Filipo Mkushi alipopewa habari za Yesu akajua kwamba yeye si mkamilifu, anahitaji kuanza maisha mapya, akakiri, naamini Yesu ni mwana wa nani? Ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, maana umekiri kwamba wewe hufai na amekuja kukupa tumaini jipya. Haleluya. Hiyo ndio injili ya nani? Ya mwana wa Mungu. Sasa leo tunageukia washiriki. Washiriki mpo?
Ndio.
Tunataja hawa ndugu zetu wanahitaji kuungana na Kristo na pia wanahitaji kuungana na sisi ambao ni kanisa lake. Sasa tunaenda katika pointi hii ya mwisho. Nisome andiko hili, Timotheo wa kwanza 6:12 na 13. Karibu.
Timotheo wa kwanza 6:12 na 13.
6 Inasemaje?
Inasema, piga vita vile vizuri vya imani.
Inasema Piga vita vizuri vile vya imani.
Shika uzima ule wa milele.
Shika uzima ule wa nini?
Wa milele.
Uzima, kushika uzima wa milele kuamini nani?
Yesu.
Kuamini nani?
Yesu Kristo.
Endelea na andiko.
Ule ulioitiwa. Ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
Ukaungame maungamo mazuri mbele ya mashahidi Kuungama ni kuconfess.
wengi.
Tutakuja hapo. Endelea na andiko.
Na kuagiza mbele za Mungu.
Na kuagiza mbele za Mungu
anayevihifadhi hai vitu vyote.
Anayevihifadhi hai vitu vyote.
Na mbele za Kristo Yesu.
Na mbele za Kristo Yesu.
Aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Aliyeungama maungamo mazuri mbele ya Pontio Pilato. Tosha. Haleluya.
Amina.
Yesu akiwa na Pilato, Pilato alimuuliza wewe ni nani? Basi Pilato alisikia kwamba wewe ni mwana wa nani? Akamuuliza, je, hizi habari zangu umezijua wewe au umesikia kwingine? Tuko pamoja mpaka hapo. Kwa Pilato, Yesu aliungama na alikubali kwamba yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu mbele ya Pilato. Kwa hiyo na nyinyi pia unatakiwa ukubali Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya kanisa la na mbele za Mungu na mbele za Kristo wake na mbele za malaika wa Mungu.
kanisa
Hilo ni agano lako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na maandiko yanasema katika kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 9, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba yeye ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utafanyaje? Utaokoka. Sasa ni nani leo katika miongoni mwenu anasema mtumishi, nahitaji kuokoka? Nyosha mkono juu. Haleluya.
Amina.
Na unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Bwana apewe sifa.
Amina.
Ni nini ambacho kinazuia wasibatizwe? Kuna mtu anasema hapa, nyosha mkono. Ambaye anasema wakabatizwe, nyosha mkono. Bwana apewe sifa.
Amina.
Basi tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Tumeanguka miguuni pako kwa roho hawa wanne na wengine huenda miongoni mwetu tunahitaji kujitoa au kusaini agano jipya tena ndani ya mioyo yetu kwa sababu ya maasi. Baba, tukiungana na kundi hili zuri na malaika watakatifu ambao wako hapa na wengine ambao wakiwa mbinguni wakiangalia uso wako na wakishangilia kwamba mtu mmoja anaenda kubatizwa leo, wako wanne. Naamini mbingu imejaa shangwe. Naomba Bwana na kuomba Bwana wangu katika Kristo, hawa watu wakawe pamoja na mwanao siku zote za maisha yao, pamoja na sisi, na wanapoenda kubatizwa uweza wako wa kipekee ukawashukie, wakaone maana mpya ya maisha, wakaone utaratibu mpya wa kimaisha, macho yao yakafunguliwe, uone kabisa hakika kuna raha kuwa ndani ya Kristo Bwana wetu, ambaye ni mwanao mpendwa wa pekee. Asante kutufanya wana kwa kumwamini mwanao. Tutaenda kubatizwa hapa, wataenda kubatizwa hapa Baba, na wale wote ambao katika mitandao ya kijamii ambao wanasikiliza ujumbe huu na wanatamani, basi kawape maana mpya, kawape makusudi mapya, kawabatize kwa ubatizo wa Roho, ili waje waingie katika agano timilifu mbele ya mashahidi wengi. Ni katika jina la Yesu tuseme amen. Mungu na wabariki.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akita wewe, unatanga upeo. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo. Wenye mizigo, wenye huzuni, wapate mapumziko. Msikie, msikie, Yesu akuita, ujitoe moyo sasa. Anakungoja uliye yote, uje leo, uje leo.